Karibishe tena katika kipindi bora kabisa cha Saa ya Neema. Ni saa yake kabisa, muda kabisa umefika wa Saa ya Neema. Namshukuru Mungu kwa ajili yako. Nafurahi na nasikia raha kwa sababu upo kusikiliza tu haya maneno ya uzima. Kama kawaida, nipo na Kristo Kristo Oscar yupo na Kristo Caesar, mzee wa neema.
Oscar. Yeah.
Tupo tu tunazungumza tu maneno ya uzima. Tegemea kusikiliza uzima. Yaani siku zote ninachotaka kukwambia, tegemea kusikiliza uzima. Alafu kuna jambo moja Roho wa Mungu aliniambia niseme.
Yeah.
Nataka tu niliseme hapa. Wakati mwingine Top TV tunarudia vipindi vya maneno ya Mungu, haya maneno ya uzima yanarudiwa. Roho wa Mungu akaniambia niseme kwamba usizoee maneno yake.
Mm.
Anapozungumza leo atazungumza na wewe maneno hayo hayo kesho, lakini katika namna nyingine.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unapokuta kipindi tena kimeruka kile kile, usiseme nilishakiona, nishakisikiliza. No, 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 no.
Mm-mm. Haujasikia.
Roho wa Mungu anaongea tofauti kila na kila siku. Bible hii hapa unayoiona imeandikwa miaka 2000 iliyopita.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini kila siku watu wakiifungua inasema vingine.
Yeah.
Kila siku watu wakiifungua inasema vingine. Kwa hiyo tunaomba ukiona kipindi tulia, tena mwambie Baba, nashukuru kwa sababu unasema na mimi.
Mm.
Yaani hata kama umeona saa moja iliyopita afu ukaona tena, yaani ujue anataka aseme na wewe tena kitu kingine, sio kile kile, kitu kingine au kile kile lakini kwa msisitizo mwingine.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho amenisisitiza sana Roho wa Mungu kwamba usiwe na mazoea na maneno yake.
Mm. Yeah.
Usiyazoee maneno yake kusema kama vile unafikiri ni Chuck Norris, kama vile Rambo, First Blood, nishaona First Blood hii, missing in action.
Mm. Yeah. Yeah. Missing in action.
Hii sio missing in action.
Hapana.
Hii ni neno la uzima. Neno la uzima linakuja kwa namna tofauti kila wakati. Kwa hiyo heshimu maneno ya Mungu, yatengee muda maneno ya Mungu, na yakiwa yanazungumzwa tulia kuyasikiliza. Hacha kuzungumza maneno mengine aliniambia katikati, hacha kuzungumza kinyume na hayo maneno katikati ya maneno wakati yeye anazungumza.
Yeah.
Hacha. Msikilize wakati wote anasema, wakati wote anazungumza. Sikilize mpaka mwisho. Ukiwa hujamuelewa, mwambie yeye, kwa sababu yeye ndio huyu anayezungumza. Mwambie yeye, usizungumze, usiseme ovyo ovyo, kwa sababu neno linasema hivi, mambo yote mwanadamu atasamehewa, lakini akimkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa.
Mm-mm. Hata. Yeah.
Kumkufuru Roho Mtakatifu maana yake ni kwamba unaposikia maneno ya uzima, maneno ya Roho Mtakatifu yanasemwa, afu wewe unaongea makufuru, sema sasa ni mwisho, huu ni mwisho. Anasema sijui nini? Anasema huu ni mwisho, Huu ndio umeshafika, hizi ni zama za mwisho.
Huu ni mwisho wa dunia.
Naona manabii wa uongo.
Yeah.
Mtamuita wa Roho Mtakatifu nabii wa uongo. Usiingie kwenye huo mtego ndugu yangu. Hayo ndio maneno nimeambiwa niseme. Kama ni anakuambia wewe, yazingatie.
Mm.
Kama anamwambia jamaa yako, mwambie azingatie. Mungu amekubariki sana. Apostle.
Yeah. Mm.
Maneno ya uzima.
Amina sana.
Nazungumza tu maneno ya uzima.
Yeah.
Tumekuwa kwa muda hatujaongea vile vile kuhusu ile series yetu.
Ndio.
Ila kwa maagizo ya kwake alivyotuagiza tuongee kitu kingine.
Ndio. Ndio. Yeah. Yeah.
Ndugu zangu, najua unapenda kuendelea na ile series iliyokuwa inaendelea huko nyuma. Itaendelea tu.
Yeah.
Ila maagizo tuliyopewa sasa hivi ni ya hii.
Ndio.
Tunazungumza tu kuamini.
Yeah. Kuamini.
Baba ametuambia kwamba watoto hawaamini.
Mm.
Hawaamini tu.
Mm.
Sasa ni wakati tu wa kuamini.
Yeah.
Kuamini nini? Sikiliza hivi vitu tunavyoviongea ili ujue cha kuamini.
Yeah. Yeah.
Hivyo.
Mm.
Yeah.
Mm.
Mm.
Mimi kama ulivyosema mzee wa Neema, yani kama haya unayoyasikia, mimi ombi langu kwako ni kuwa na moyo wa kitoto tu.
Mm. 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 Yeah.
Yani uwe na moyo wa mtoto.
Mm. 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 Mm.
Ukiwa na moyo wa mtu mzima mwenye kulizo ni mambo, huwezi.
Mm. Takwama.
Hautavuka.
Yeah.
Hautavuka.
Mm.
Ila ukiwa na moyo wa mtoto utavuka.
Mm.
Yaani moyo wa mtoto wenyewe haulizwi. Yaani unasikia kile unachoambiwa afu unajua ndivyo kilivyo.
Mm.
Baba, si umesema treni hili ni la kwako?
Mm.
Ni la baba.
Ni la baba, hamna swali.
Hamna swali.
La baba hiyo.
Umesema hizi ndege zimeandikwa ya Tanzania ni za kwako?
Mm.
Ni za kwetu ya Tanzania.
Mm.
Wow, mtoto anaanza kutokea pale anaenda kucheza akiwa na sherehe kwamba baba amesema ndege za ya Tanzania ni za kwao.
Mm. Kwamba ni za kwetu. Yeah.
Sasa hata kwangu mimi napenda wewe ukae na huo moyo wa mtoto. Hata Yesu aliongea Wale ambao wanauteka ufalme, wale ambao wanaweza kuupata ufalme ni wale ambao watakuwa kama watoto wadogo.
Mm.
Maanake katika maana ya mioyo yao inavyokaa na kuamini na kupokea yale maneno yanasema.
Yeah.
Kitu kimoja ambacho katika ya maneno ya Mungu ni changamoto, unaweza ukamisi. Haya maneno ya Mungu hatuyaamini kwa imani zetu, wala hauna capacity.
Yeah.
Imani yako haina capacity ya kuamini maneno ya Mungu, ila haya maneno ya Mungu yako complete, ndani yake yana imani.
Yeah.
Yaani wewe unaposikia, yanapokuja kwako ni package, full package ya kuamini, ukiwa unasikia wakati huo huo.
Yaani ni package nzima nzima. Kwanza unapewa package ya kuamini hayo yanayokuja. Ehe, lakini ukiwa tayari kwanza kuanza kusikiliza.
Yes sir.
Yaani unakuwa tu tayari kusikiliza.
Moyo wako
Moyo wako unauweka tu tayari. Moyo wako ukishakuwa tayari, ile imani inakuja inakaa.
ya inakuja ndani, unasikia imani inakuja, unasikia imani inakuja.
Yeah. Yeah.
Napenda kabla tujaendelea, napenda yule mwanamke mmoja alikuwa anatokwa na damu kwa miaka 12.
Mm.
Mathayo kamuongea, ila napenda anapomwongea Marko.
Mm.
Marko yeye anasema kwamba aliposikia, sio mbaya nikaisoma hiyo, alafu tukarudi hapo, kwa sababu tunaongea kuamini ili tuende kwenye shabaha ya kile tunachotaka watu wafahamu tuna kuamini nini.
Yeah, yeah, yeah. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Ile Marko 5, nisome kuanzia mstari wa 25. Anasema Marko 5 kuanzia mstari wa 25.
Mm.
Uone ile imani inavyofanya kazi, inavyoingia na kuanza kufanya kazi. Anasema mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, madaktari wengi,
Mm. Mm. Yaani miwa vitu vyote alivyonavyo.
amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Mm. Mm-hmm.
Sikia sasa hapa 27.
Mm.
Anasema aliposikia habari za Yesu,
Aliposikia habari za Yesu. Mm-hmm.
alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Aliposikia habari za Yesu, yani zile habari alizosikia zilimfanya afanye hili tendo alilofanya.
Mm-hmm. Mm.
Anasema akaligusa vazi lake, maana alisema nikiagusa mavazi yake tu nitapona.
Mm-hmm.
Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule.
Mm-hmm.
Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu?
Nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka.
Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga songa, nawe wasema ni nani aliyenigusa?
Unaona? Yaani yuko namna hii, alafu anasema kuna mtu amenigusa. Yaani alafu ilikuwa kama vile wanamuona huyu chizi nini?
Yaani watu wote wanavyosukumana hivi.
Yaani watu wote wanakusukuma hivi, yaani wote wanakugusa wewe, alafu unasema kuna mtu amekugusa.
Saa
Ila wakujua anazungumza kitu kingine.
anazungumza kitu kingine, anazungumza mguso mwingine, mguso mwingine.
Kwamba kaguswa na kitu kingine. Kaguswa na mguso tofauti. Mguso wa imani.
Oh, rabahate bosataba.
Kuna imani imemgusa.
Aya, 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 aya.
Kwa sababu unasema nikigusa tu vazi lake. Hiyo ni imani.
Yeah.
Nikigusa tu vazi lake.
Kwa nini naenda kugusa vazi lake? Nimesikia habari zake, nimeamini.
Nimesikia habari zake na nimeamini. Kwa hiyo ni imani ndio ilienda ikagusa, sio mkono.
Ikagusa lile vazi, sio mkono.
Kwa sababu waliokuwa wanamgusa Yesu ni wengi.
Saa adebozata ya bade, natamani nisikie tena unaiongea hiyo.
Haukuwa mkono uliomgusa Yesu, ila ni ile imani ya nilimesikia habari za Yesu.
Ilimgusa imani, ikagusa imani.
Imani ikagusa imani, akasema nimesikia nguvu zimenitoka.
Ai.
Mm.
Hii ndio rem tunayoongea, faith.
Imani, faith.
Yaani kuna taarifa unazisikia zile taarifa, na saa hapa mimi hapa najua tutaenda kule ambako tunataka kwenda.
Mm, mm, mm.
Yaani hapa ndio wanasema sasa matendo ya imani yanapotokea.
Yeah.
Kuna ile kule Yakobo watu wanapenda kuinukuu kwamba imani bila matendo imekufa.
Mm.
Mimi huwa napenda kusema hivi, imani hauipi matendo, ila imani inakupa matendo.
Mm-hmm. Imani ina matendo.
Yenyewe imani ina tabia, ikiingia ndani yako yenyewe ndio itakupa matendo, sio wewe utaipa matendo hata siku moja.
Mm. Mm. Mm-mm. Yenyewe inazaa.
Yenyewe inazaa. Sasa tabia ya sheria huwa inaipa imani yake.
Mm.
Hiyo sheria ina mtindo wa kuipa imani yake matendo, ila grace imani yake ndio inakupa wewe matendo, kwamba hapa utanyamaza kimya, hapa utatulia tu, wisdom, tulia tu kimya, usifanye chochote.
Mm-hmm. Matendo. Wisdom.
Yaani ndio tendo la imani kwa wakati huo. Sasa kwa huyu mwanamke aliposikia habari za Yesu, habari za Yesu ni imani. Ndio maana Paulo kwa anaongea anasema Imani chanzo chake ni kusikia kwa neno la Kristo.
Sikia na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Kwa hiyo wakati watu wanamsimulia habari za Yesu, imani ikaingia ndani yake. Imani ilikuja kama tulivyosema, package, full package na ile habari ya Yesu. Vile alivyokuwa anasikia habari za Yesu, na imani kumbe imejipenyeza humo humo ndani, imo ndani ya hizo habari. Ikaingia ndani yake. Afu ile imani ilivyoingia ndani yake, ile imani ikaanza kuongea naye. Unajua hii issue yako hata una haja kumweleza. Kwanza ni aibu hata kumweleza. Ila ukigusa pindo la vazi lake, haimwambii kola yake.
Pindo.
Pindo. Yaani ni kama
Pindo mbali, yani maana yake unalinyemelea kwa mbali kabisa.
unalitafuta, utakuwa mzima.
Yani nimependa hapa alisema, nimependa hapa maana alisema 28.
Yes. Alisema.
Anasema maana alisema nikiagusa mavazi yake tu nitapona.
Alisema. Nitapona. Nikiagusa mavazi yake tu nitapona.
Tu nitapona.
Imani
Imani.
ambayo imetokana na alivyosikia. Sasa kwa nini tumeongea haya yote tunayoongea? Tunakuandaa ili unaposikia ukiamini, yani vile unavyosikia ndani yake kuna imani itainuka ndani yako. Hiyo imani itakuelekeza nini ufanye. Kwa hakika tunakwambia utapata majibu ya kile ambacho siku zote umekuwa unatamani. Unajua kuna kitu kimoja sana nakipenda ambacho nafikiri tumeongea kama mara kadhaa na tumeongea pamoja. Moja kati ya vitu ambavyo vitakupa majibu leo ni kuambia tu wazi, tuamini.
Mnamwamini Mungu. Mnamwamini Mungu. Muamini. Haya maneno aliyasema brother.
Yeah.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Na mimi.
Huyo ni Yesu alisema.
Yeah.
Ila leo nasema hivi, mnamwamini Mungu, tuaminini na sisi.
Sasa hii zamu yetu. Tuamini, tuamini na sisi.
Yaani inatakiwa utuamini sisi, yani Kristo Caesar, Kristo Oscar.
Tuamini sisi. Yeah.
Tuamini.
Tuamini sisi.
Tuamini tunavyosema kwa wakati huu, tunavyosema na wewe.
Yeah. Yeah.
Tuamini.
Tuamini.
Yaani hivyo.
Yeah, tuamini. Kwa sababu ukituamini utafanikiwa.
Yeah.
Ukituamini tu unafanikiwa. Nakupa assurance. Ukituamini kufanikiwa ni fungu lako. Ni rahisi kumwamini Mungu, sina shida na hiyo.
Yeah.
Ila nakuita utuamini sisi. Yaani sasa hivi utuamini sisi. Na unajua Mungu alivyoiweka principle yake. Ukitakiwa kumwamini Caesar, unatakiwa kumwamini Caesar, sio Mungu.
Yeah.
Yaani Mungu anakuambia no, hapa sio mimi. Hapa muamini Caesar, muamini Kristo Caesar. Yaani hapa sio mimi.
Yeah, yeah.
Hapa muamini Kristo Caesar. Yaani Mungu anajitoa, na hakuna mtego kama huo.
Maana anasema tu, maana huyu ndio nimempeleka.
Yes. Nakumbuka wakati ule Lazaro na yule tajiri walipojikuta kule, tajiri akiwa kwenye mateso, Lazaro akiwa kifuani kwa Abrahamu, akaomba kwamba chovya ngaa sijui ya maji kidogo na nini. Baadaye akamwambia Bwana, naomba niruhusu nikawaambie ndugu zangu ili wasije kwenye mateso. Abrahamu akamwambiaje? Akamwambia kwamba kama hawatawasikia au manabii na wale watu walionao kule na kuwaamini,
Hata mtu akitoka huko.
hawatamwamini. Leo nakwambia
Kwa hiyo kumbe kuna watu wapo huko, ndio sisi tupo.
tupo sisi huku tunaongea,
Kama hawatawaamini hao wanaosema, basi ndio sisi. Kama hutaamini sisi tunaosema, hata akitoka huko mtu gani hutaamini.
hata angepita mtu.
Kaa kwenye mkao wa kuamini, kaa kwenye mkao wa kuamini. Hebu toka kwenye dini.
Yes sir.
Hebu toka kwenye dini. Toka kwenye hilo chimbo. Kuna chimbo linaitwa dini. Hebu toka, afu kaa mahala ambapo uko tayari kusikiliza na kuamini. Yaani unajua kuna mwingine tunaongea naye hapa ni kiongozi wa dini.
Anafuatilia.
Anafuatilia, ila najua kuna protocol umepewa za kidini, ile dini yako ile dini kabisa.
Yeah.
Labda kuna mavazi pia ushavewa, unaovaaga, unaonekana kabisa una vyeo, una kila kitu.
Una heshima zako.
Una heshima nyingi lakini ni za kidini.
Yeah.
Hebu toka kwenye hiyo ramu. Hebu kaa kwenye mkao wa kusikiliza maneno haya ya uzima.
Yeah.
Kaa tusikiliza tu, sikiliza tu haya maneno. After all, hawa watoto wadogo. No, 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 no. Kristo anaongeaga kwenye punda. Saizi anaongea kwetu sisi. Sikiliza tu. Tengeneza imani, tengeneza imani ya kukaa kusema sikiliza. Ngoja nisikie tu. Hebu ngoja niondoe hichi kiburi.
Yeah, nisikie
Kwa sababu anasema kuna vitu vingapi alivitaja vinamchukiza Bwana. Alivitaja vitu fulani vinamchukiza Bwana kwenye nani fulani.
kwenye mithali kule.
Kwenye Mithali anasema yapo mambo kadhaa yanayomchukiza Bwana.
Okay. Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Kati ya vile vitu alivyovitaja akasema kiburi.
Yeah, kiburi, moyo wa kiburi.
Moyo wa kiburi.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Ni kweli.
Anasema ni machukizo makubwa sana mbele za Mungu.
Ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo ile hali ya kusema mimi siwezi kusikiliza, yani hilo neno la kusema mimi siwezi kuwasikiliza hao watoto wataniambia nini?
Mm. Mm. Hawa watoto wataniambia nini? Wamesoma chuo gani?
Chuo gani kwanza wamesoma?
Hiyo na yenyewe na yenyewe ni kongwa jingine sana.
Hamna, in fact hapo mbele hujaona hata doctor, hujaona hata hamna.
Yeah.
Yani kuna tu Kristo Caesar, alafu kuna Kristo Oscar.
Amna, amna. Ndio, na Kristo Oscar. Pastor.
Ila kitu kingine ujue kitu kimoja, Kristo ni cheo zaidi ya daktari, zaidi ya profesa, ni cheo cha juu, cheo cha mwisho duniani.
Ni cheo cha juu sana. Cha mwisho. Yeah.
Cheo cha mwisho kabisa duniani kinaitwa Kristo.
Na ni cheo cha kiungu.
Ni cheo cha kiungu ambacho sisi tumefikia, tuko hapo kwenye Kristo. Kwa hiyo sikiliza tu Kristo Oscar.
Musa, kabisa.
Kaa kwenye imani hiyo, kaa kwenye imani hiyo, jifunze kwenye hiyo imani.
Yeah. Yeah.
Ukimwamini Mungu utathibitika.
Yeah.
Ili ukiamini
Ukimwamini Caesar utafanikiwa.
lazima ufanikiwe.
Utafanikiwa.
Lazima ufanikiwe. Ukiamini manabii wake utafanikiwa.
Utafanikiwa.
Ni wakati wa kuamini tu haya maneno. Ndugu zangu, tunawaomba. Tunawaomba kwa jina la Kristo.
Yeah, yeah. Na kwa unyenyekevu mkubwa.
Tena mkubwa, humble.
Yeah.
Tuko so humble, tuko wanyenyekevu kabisa.
Mm.
Msipuuze maneno.
Yeah.
Tuache kiburi, tusipuuze maneno, tuache kiburi, tuache kiburi, tusipuuze maneno.
Mm.
Tusikilize haya maneno ya uzima.
Mm.
Yanaonekana hayana hekima, ila ndio yenyewe.
Yeah.
Ndio haya haya yanayookoa.
Yeah.
Ndio hii tunayoongea, hii ndio nguvu ya msalaba tunayoiongea.
Yeah. Yeah.
Masuala ya imani.
Unajua saa unavyosema, yani mpaka, yani unajua yani mpaka moyo wangu umeanza kuwa na huzuni baada ya kuanza kugundua kwa kiwango gani watu hawaamini.
Yeah, inatia huruma. Inatia huruma.
Mpaka unamuelewa Yesu anavyosema kizazi kisichoamini.
Yeah.
Kizazi kisichoamini. Unajua, nafikiri hiyo utakuwa umeisikia. Yaani ni kama kati ya meditation zangu nilikuwa najaribu mpaka nikasema kweli Mungu hatuamini kiasi hiki. Tusaidie kutokuamini kwetu.
Yeah.
Ilitokea issue moja, imetokea kwa mtumishi fulani hapa. Nafikiri utakuwa umeisikia South Africa hapa na nini. Kuna mtumishi mmoja ambaye alipelekewa mtu ambaye alikuwa amekufa kwenye jeneza. Akatoka akamfufua yule mtu. Saa the way ambavyo imeongewa, yani kama inafunua namna ambavyo believers wanaoitwa waamini na wasioamini wote ambapo hawaamini, yani wote wameinuka against, haiwezekani, hajafufuka, yani watu wamekuwa mpaka akisema Mungu, hivi kumbe kufufua sasa hivi haiwezekani. Yani nilikuwa najaribu tu kumeditate kwamba mbona wamekuwa wakali, mbona hawataki kuamini. Mimi of course niliingia mpaka kufuatilia zile clip na nikaona mpaka nikasema huyu jamaa kama anaweza kuigiza basi anaigiza. Kukaa ndani ya jeneza, kutoka hospitali kuletwa mpaka pale. Yaani nilikuwa tu nimekaa, kitu ambacho mimi ndani yangu sijui sana, ila nilikuwa nasema okay, ina maana kwa sababu cha namna ambavyo haiwezekani kutokea hichi mnachosema, haiwezekani, na watu wako against na hilo. Sasa ikanipeleka mbali zaidi, nikakumbuka Yesu wakati kamfufua Lazaro zile siku 4. Angalia kizazi kisichoamini kilichofanya. Walishindwa kukataa kwa sababu walishuhudia kwa macho. Ila ukisoma ile sura ya 12 ya Yohana, maandiko yanasema Mafarisayo wakaanza kupanga mission ya kumuua Lazaro
Ili asiwe ushuhuda.
asiwe ushuhuda. Kwa nini? Watu hawataki kusikia habari hizi kwa sababu hawataki kuamini. Kwamba watu wanapanga mission kabisa ya kumuua huyo mtu ambaye inasemekana amefufuliwa, alikufa siku 4. Wanapanga mission ya kumuua, ambayo ni kama unawaza unasema, Mungu, labda mimi leo ningefuata ng'ambo ya Yesu na baba yangu amekufa na kama miezi 2, unaweza kumfufua? Lakini no one ambaye aliwaza hivyo. Sio kwamba hawakuwa na ndugu waliofiwa, hata kama miezi 6, simfuate Yesu, mwambie Bwana, mimi na ndugu yangu alikufa miezi 6, ila nilikuwa nampenda, naweza nikakupeleka kwa kumfufua. Lakini hakuna mtu aliwaza hilo. Sasa how, yani unaweza ukaona how kizazi hiki kilikuwa wicked, kiovu namna hiyo, hakitaki kuziona kazi za Mungu zikisimama, hakitaki kuona yale mambo ya utukufu wa Mungu yakidhihirika kwa ulimwengu, hata watu wakamwamini Mungu. Kiko against na hiyo. Hata leo unapoongea good news, hakuna mtu yuko tayari kukubali.
Yaani watu wanataka wasikie una dhambi, jitahidi kutubu. Kwanza hujatubu vizuri. Hiyo sio good news hiyo. Sio good news hiyo. Sio good news at all.
Inanihuzunisha kwamba mimi nina dhambi.
Inahuzunisha. Yes. Na siku hizi unaendelea na uzinzi, ukimwi utawanyosha. Yaani hiyo eti ndio naita good news. Kumwambia mtu ukimwi utakunyosha. Unaninyosha vipi wakati mimi naumia?
Haiwezi kuwa good news.
Haiwezi kuwa good news.
That is bad news.
Bad news.
Very bad news.
Ila sasa ukitaka uone mioyo ya watu ilivyoharibika, wakisikia hivyo ndio unaona sasa ya jamaa hana utani na dhambi. Jamaa yuko serious. No, sio hiyo. Sio hiyo.
Yaani akisimama madhabahuni akaikemea dhambi. Akaikemea dhambi. Ndio baada ya sermon ile sifa inatoka.
Yeah.
Usicheze na mtumishi fulani.
Yule mtu yuko serious.
Yule mtu ana upako. Ameikemea dhambi wazi wazi. Hiyo haiwezi kuwa good news.
Sio good news.
Haiwezi kuwa good news.
Na
haiwezi kuwa habari njema kwa Kiswahili.
Bad enough sir, kama ulivyosema, bad enough. Ninao ujasiri kwenye hili kwa asilimia zaidi ya 99. Watumishi wengi wanaokemea sana mambo fulani
Ndio vitu wanavyovifanya.
Ndio vitu wanavyo struggle navyo
Kwa asilimia 99.
Kwa asilimia 99 sasa, I'm sure about it. Watumishi wengi wanaokemea, ukimwona mtumishi ameng'ang'ana na kukemea sketi fupi za watu, mapaja ya wanawake yanamtesa. Sio kwamba anataka waokoe watu wengine.
Yaani akiona mapaja karoka na dunda.
Yaani amechanganyikiwa Mapaja.
Mapaja.
That's why inabidi injili iwe sketi. Injili sio sketi.
Hebu sema tena hiyo, sijasikia vizuri hapa. Akiona nini?
Akiona mapaja saa. Na unajua mapaja wa Afrika yanavutia. Unajua tofauti na wazungu. Yaani hiyo ni kweli.
Tuzungumze tu ukweli.
Tuzungumze tu ukweli. Wa African bwana beautiful. African so beautiful. Yaani wanawake wa Kiafrika wako very beautiful sana.
Sasa akiona mapaja.
Sasa unamjua kuna ile kala yake anayokuwa, ila huku kwa sababu ya ile hali ya kustiri kuna namna kadiri unavyo, yani kuna kuwa na kala fulani hivi tofauti na mzungu, yani yuko tu kama nguruwe tu.
Kuna kala yake nyingine Kwa sababu muda wote yeye ameachia kila kitu kiko wazi.
Kwanza ameachia kila kitu, alafu ile kala yake haileti difference yoyote.
Yeah. Haina mvuto.
Yani huoni tofauti, haina mvuto.
Haina mvuto.
Haina mvuto. Ndio maana hata mzungu apite na kakaptura watu watamshangaa tu kale kakaptura kake.
Texture, wanasema texture ile.
Lakini Mwafrika akivaa kakaptura kama alivyovaa mzungu, kwanza kelele, miruzi. Kwa nini? Ile kala, ule mvuto unauona, yani unauona.
Kwa hiyo jamaa inamsumbua.
Watumishi jamani, ni mvuto tu, ni maumbile hayo, watu wameumbiwa. Ila usiweke injili hapo, injili haiko hapo.
Paulo alisema.
Paulo, yeah.
Paulo alisema tu, yani na kina Petro alisema,
Jinsi vaeni mavazi ya kujisitiri.
Lakini yani bado ilikuwa sio injili.
Bado ilikuwa sio injili.
Ilikuwa unajua, ngoja mimi niweke hii hapa vizuri. Niseme hivi kwamba kina Petro walikuwa wanazungumza, akitoa maelekezo, na kama alikuwa anatoa maelekezo kama kwenye familia, familia yake ambayo alikuwa nayo hiyo, kama ni Wayahudi au nani, anatoa maelekezo.
Yeah. Ndio. Yeah. Yeah.
Akatoa maelekezo katika level tofauti tofauti.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na kati ya maelekezo ambayo alitoa ni hayo kwamba na wanawake vaeni mavazi yanayowasitiri.
Yeah. Yeah. Maelekezo tu.
Maelekezo tu ya wanawake wavae mavazi yanayojisitiri.
Yeah.
Ila haina maana kwamba mwanamke huyu akivaa vazi ambalo halijamsitiri basi Mungu hayuko pamoja naye.
Yeah.
Haina maana hiyo.
Haihusiani kabisa.
Haihusiani kabisa. Yalikuwa ni maelekezo tu ya familia. Ni familia ya Mungu.
Ni kama kuileta fulani ikae katika utaratibu fulani.
Ikae katika utaratibu tu fulani. Kwa mfano yani mimi naweza kuzungumza na watoto wangu kuhusu kuvaa mavazi hivyo hivyo.
Yeah. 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 Yeah.
Nikamwambia Grace, nguo za hivyo. Na namwambiaga nguo ya hivyo sipendi uvae.
Yeah.
Nataka uvae nguo ambayo iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Nikimpa yale maelekezo, haina maana sio mtoto wangu.
Ni mtoto kabisa.
Na haina maana nikija nikimkuta amevaa zile nguo ambazo nimemwambia asivae kwamba sio mtoto wangu.
Sio mtoto wangu.
Haina maana hiyo.
Kuanzia pale anabaki kuwa mtoto.
Atabaki kuwa mtoto wangu na ataendelea milele. Hata kama nikimkuta siku hiyo anatembea pale nje uchi kabisa, ataendelea kubaki kuwa mtoto wangu. Sasa ndivyo walivyokuwa wanaongea kina Petro. Lakini hawakuongea pale kwamba ni sheria. Maana wao wameichukulia kwamba alivyokuwa anaongea vile ni sheria. Kwanza Petro alikuwa hana uwezo wa kutunga sheria.
Yeah. Yeah.
Petro hana uwezo wa kutunga sheria.
Yeah.
Hakuwa na mamlaka ya kutunga sheria.
Ya kutunga sheria.
Sheria ilikuwa lazima, sheria yoyote ikifanyika lazima ifanyiwe taratibu za kuodeni ile sheria.
Ndio. Ndio. Yeah, yeah.
Taratibu za kuempower.
Ndio.
Yaani kama hivi leo wabunge wanatunga sheria, ila haiwezi kuwa powered mpaka ije Ikulu kwa mzee, adondoke, agonge, aseme iko function.
Yeah. Bila
Lakini wametunga watu wengine.
yeah, yeah.
Umenielewa?
Ndio.
Sasa maana yake ni kwamba ni lazima iwezeshwe, sheria lazima iwezeshwe.
Iwezeshwe.
Sasa sheria yoyote ya kimungu lazima iwezeshwe na signature na mihuri.
Yeah.
Na sheria zozote ambazo zilikuwa zinaletwa zilikuwa zinawekewa nguvu na damu.
Na damu. Damu ndio seal ya sheria.
Damu ndio seal ya sheria. Nenda sheria zote ambazo Musa alizitoa, kila akisoma sheria wakimaliza wanamimina damu, wanamwagia damu, wanamwaga damu kwa ajili ya kile kilichosemwa.
Damu. Yeah. Yeah.
Maana yake nini? Signature na stamp inakuwa sheria.
Yeah.
Lakini kitu kingine chochote ambacho walizungumza kina Paul, walizungumza kina Petro, kina nani, vyote hakuna hata kimoja kinaweza kuwa sheria.
Yeah. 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 Ni maagizo tu, ni maelekezo tu.
Ni maagizo, utaratibu tu wa kawaida kwenye jamii, ila sio sheria.
Yeah. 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 Na wala sio gospel.
Msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe na Roho.
Na roho.
Sasa watu wamechukulia kwamba ile ni sheria. Sasa no, hakuna sheria inasema msilewe kwa mvinyo ambayo aliwahi kusema Paulo.
Ndio. Yeah. Paulo.
Paulo alikuwa anatoa maelekezo kwamba watu sasa, jamani, wala watu walikuwa watu wanagonga sana vinywaji muda wote, wako gonga vinywaji, wako bwaksi muda wote, wako bwaksi.
Maelekezo. Wako wax.
Sasa anakuja anasema, jamani, kuna kitu kingine mnaweza mkalewa nacho kinaitwa Roho Mtakatifu.
Kinaitwa roho.
Wewe msilewe jamani kwa mvinyo, mjazwe na Roho.
Yeah. Mjazwe na roho.
Haina maana kwamba sasa ni sheria, Paulo ameleta sheria mpya. Hamna, hana uwezo huo, yani hana uwezo wa kisheria.
Ni maelekezo.
Yani kama Paulo anaweza kusema tu maneno yakawa sheria, basi na nchi hii pia watu wanaweza kusema maneno tu yasitokee hata bungeni wale, yakawa tu ni sheria.
Yakawa sheria. Yakawa sheria, yakaanza kuendesha watu.
Yanaweza kuendesha tu watu.
Yeah.
Kila kitu kina utaratibu, kila kitu kina utaratibu wake.
Yeah. Yeah.
Hamna hata kitu kimoja Paulo amezungumza humu, hamna kitu kimoja hapa Yohana amezungumza, sijui Petro amezungumza kikawa sheria. Haiwezekani, kwa sababu sheria lazima iwe sealed na damu.
Na damu.
Sasa niambie, ni Paul alimwaga damu lini kuseal sheria yake yote aliyoizungumza?
Kusili yale. Yeah. Yeah.
Petro alimwaga damu lini kuseal sheria yake aliyo? Yesu ndio maana anakuja na sheria ya roho uzima. Kwa sababu gani?
Yeah.
Kwa sababu naye alimwaga damu.
Sheria aliyoweka ni ya roho wa uzima,
Sheria ya roho uzima alivyoiweka akamwaga na damu kuiseal ile sheria, kwamba hii sheria ni ya kweli,
ambayo ni neema na kweli.
ambayo ni neema na kweli.
Thank you.
Kwa hiyo sasa kanisa lisikwame kwenye maneno ambayo amezungumza.
Yeah. Yeah.
Paulo anasema basi nani haimpasi kuvaa mavazi ambayo nani yanayompasa mwanaume au vitu gani?
Yeah. Ndio.
Kama alizungumza hivyo vitu, sio sheria. Ni utaratibu tu anazungumza wa kawaida tu ambao hata wewe unao huo utaratibu unaweza kuzungumza tu kwenye nyumba yako.
Ni utaratibu kwamba sitiri.
Yaani tufike mahala apostle, tufike mahala tuelewe haya maneno.
Tuyatenganishe.
Tuyatenganishe. Yaani tuelewe haya maneno, tuyatenganishe. Tuelewe tu haya maneno. Kwa mfano, yani ukiongelea kwamba sijui Wakorinto.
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 Yeah.
Wakorinto, unajua ukisoma historia ya Korithi walikuwa ni watu problem.
Ni shida.
Ni shida. Yani Korinthi, yani kwanza Korinthi ni sehemu ambayo ilikuwa inaongoza kwa uzinzi wa hatari.
Yeah. Mpaka mama zao.
Yani kulikuwa na uzinzi wa hatari Korinthi. Umeelewa? Sasa wale Korinthi walipopelekewa neno la ufalme waliliamini.
Yeah. Yeah.
Na kiukweli wakishaliamini lile neno walioambiwa la kuondolewa dhambi, maana ni kwamba hawana dhambi, wameokolewa.
Yeah. Hawana.
Ila wakawa wanaendelea tu kufanya mambo yao kama kawaida.
Yeah. Yeah.
Paulo anawaandikia barua wa Korinto.
Yeah. Yeah.
Kwa watakatifu walioko Korintho.
Hebu isome ile bwana. Mimi labda nimekosea, labda watu sijui haya maneno lazima tuyaelewe bwana yanavyosemwa. Haya maneno lazima tuyaelewe yanavyosemwa. Tofauti na hapo Bible itakuwa haieleweki.
Haieleweki.
Itakuwa ni jela moja ya watu.
Yeah, kabisa.
Haiwezekani watu waendelee kuwa jela kiasi hichi.
Kabisa.
Hebu soma tu, nataka usome tu mwanzo.
Wakorinto wa kwanza kuanzia sura ya kwanza sema Paulo aliitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu na Sostene ndugu yetu kwa kanisa la Mungu.
Wa kwanza tusoma tu hilo neno. Unasikia?
Kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho, wale waliotakaswa.
La Mungu. Unasikia?
Yaani jamaa wametakaswa.
Wale waliotakaswa.
Na ukisema wametakaswa maana wametakasika.
Wametakasika.
Yeah.
Ukisoma kwenye Waebrania anasema wametakaswa mara moja hata milele.
Hata milele, yes.
Umeshaniona?
Yeah.
Sasa hawa hilo ni kanisa la Mungu lililoko Korintho, wale waliotakaswa.
Waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu.
I love the gospel. Wawe watakatifu. Hiyo
Wameitwa, ni mwito kuwa mtakatifu. We njoo, we nani Isaac njoo, nimekuita uwe mtakatifu. Sijika. Naipenda hii.
umeiona hiyo?
We Oscar njoo, nimekuita uwe mtakatifu. Imeisha.
Walioitwa wawe watakatifu.
Wawe watakatifu. Wameitwa tu.
Wameitwa tu. Yaani hakuna namna. Sasa au sikia hizo sifa zilizosemwa.
Yeah.
Afu soma huko mbele, ukienda huko mbele unakuta Paulo anasema nimesikia habari zenu uzinzi uliopo kwenu nimeusikia.
Ni shida.
Ni shida. Nimesikia hadi mtu anatembea na mke wa baba yake. Lakini ukumbuke huku mwanzo amesema watakatifu walioitwa, waliotakaswa kwenye kanisa la Bwana.
Ase.
Sasa watu sasa wanachanganya issues.
Yeah.
Wanachanganya issues, yani hawaelewi kwamba kina Paulo hapo walikuwa wanaandika tu hizi barua, wanaandika kwenye jamii tofauti tofauti wakielekeza tu mambo yaweje.
Yeah. Yeah.
Mambo yaweje.
Yeah.
Mara kwingine naambiani nimesikia ni kule ni hamna utaratibu hata wa kula na kunywa bwana. Yaani mkifika hekaluni, unajua wakati wale watu mnavamia mnaanza vyombo tu, vyombo watu watu walikuwa wanagonga vyombo.
Mnavamia tu Yeah. Yeah. Tena ni Wakorinto hao.
Wengine Korinto hawa.
Wakorinto hao.
Mnagonga tu vyombo bwana. Mara mwingine mwashalewa kabisa, mara nini? Kwani nyinyi hamna utaratibu au hamna sehemu za kunywa huko kwenu, mkanywa huko mkalewa huko kwenu?
Mkalewa huko.
Mpaka mje hapa mwanze kulewa hapa na nini? Mkija hapa basi mle mnywe na mle kwa utaratibu.
Yeah.
Unasikia?
Yeah, very true sir.
Ni maelekezo tu Paulo anayatoa.
Anayatoa.
Lakini hamna sheria anayoisema.
Lakini pia wao Korinto tena kwenye vipawa na karama za Roho na wenyewe ndio walikuwa juu sana.
Sana.
Unasikia anavyoziongea zile karama, matendo ya miujiza, si karama za uponyaji, si neno la hekima, si nini.
Yeah.
Anaongea mambo ya ajabu. Anaongea habari za pendo, lile pendo la Mungu, nikinena kwa lugha si na nini, kama sina upendo si nini.
Yeah.
Yaani zote unakuta Korinto ilikuwa ni kanisa fulani ambalo liko juu. Yaani lina vibwanga vingi, lakini spiritual pia lina mambo makubwa sana yani.
Ina mambo mengi ya ajabu ila liko juu sana. Ila Paulo pia hakuwa anawahukumu chochote. Alikuwa anawapa tu maelekezo tu.
Anatoa maelekezo, vitu vikae kwenye order tu.
Vitu vikae hivi, vikae hivi, vikae hivi. Lakini sasa kanisa la leo baada ya kuelewa Paulo alichokuwa anasema, inatumia hicho kuwaweka watu kwenye bondage.
Linatumia yale.
Wanaweka watu kwenye vifungo. Wakati Paulo hana kwanza mamlaka ya kumweka mtu kwenye kifungo. Hakuwa na hizo sheria.
Yeah.
Yeye alikuwa na sheria moja tu, sheria ya roho uzima, kwenda kuwaachilia watu wawe huru.
Wawe huru.
Ndio sheria aliyokuwa nayo. As well as Petro.
Yeah.
Wote kina Petro walikuwa na sheria hizo, walikuwa na maagizo hayo.
Moja tu ya kuachia watu wawe huru.
Wameagizwa kitu kimoja kina Petro, especially Petro ndio aliagizwa kabisa waziwazi. Anaambiwa nendeni mkawahubirie watu toba na ondoleo la dhambi.
Na ondoleo la dhambi. Wakina Petro walisikia hiyo
Walisikia live, waliambiwa na kwenye masikio yao na Yesu kwamba nendeni mkahubiri toba na ondoleo la dhambi.
na Yesu. Mataifa yote yote.
Mataifa yote yote mkawaambie toba na ondoleo la dhambi, toba na ondoleo la dhambi, toba na ondoleo la dhambi. Sasa haiwezekani leo tutumie scripture hizo hizo za wale ambao waliagizwa kusema toba na ondoleo la dhambi, tuje tuizungumze kama ndio imekuwa sheria sasa.
Yeah. Hapana.
Hapana. Hapana.
Hata tena unavyosema mzee wa Neema, hata mimi ninavyopata picha na hata kina Paul walivyokuwa wanaongea mambo mengine yote, kulikuwa na struggles fulani za makanisa haya kwa sababu yalikuwa hayaamini ile kazi ya msalaba.
Yes.
Yaani kihalisi na wao walikuwa ni watakatifu wamo ndani, lakini ni kama niseme kama ile ukamilifu wa ile message ambayo ililetewa Ya dhambi yao ambayo imeondolewa, imani katika hiyo message ni kama ilikuwa bado ina struggle.
Yeah. Ina struggle sana. Na
Yaani kama ambavyo leo watu wanahangaika kwamba unawezaje kusema dhambi imeondolewa? Mbona jana nimetoka kufanya, asubuhi nimetoka kufanya, unawezaje kusema? Tunaongea katika remu ya imani. Imani ni mambo. Imani ni mambo. Imani ikikamata, kama yule mwanamke alivyosema moyoni, nikigusa pindo la vazi lake, tayari akapata assurance kwamba sina haja ya kumwambia.
Yeah. Yaani unajua unavyoongea hivyo, yani hiyo struggle unaniambia church ilipata struggle.
Yeah.
Yani mfano mkubwa kabisa unaweza kuwa kwa Wagalatia.
Yes, sir.
Wagalatia Paul ameenda, inaonyesha, yani ukisoma ile story inaonyesha before Paul alikuwa shaenda Galatia na akaongea nao na waliamini na wakapenda sana yale maneno kwa Galatia.
Ndio. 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 Yeah. Ndio.
Walivyoyapenda, alivyoondoka
Watu
watu wanasema wale waliotoka Yerusalemu wakaenda tena pale Wagalatia kinyume cha Paul, wakaongea kinyume cha Paul, kwa sababu Paul alipoenda akaongea kwamba ondoleo la dhambi, toba na ondoleo la dhambi, toba na ondoleo la dhambi.
ndio wakaongea vitu vingine. Yeah. Ndio. Yeah.
Wale walipoenda wakapinga toba na ondoleo la dhambi.
Kwa maana dhambi haijaondolewa.
Dhambi haijaondolewa, haiko hivyo, haiko hivyo.
Haiwezi kuondolewa kirahisi namna. Lazima mtahiriwe.
Lazima mtahiriwe, lazima mpite kwanza mpitie kwenye mchakato mzima, lazima mfanye hivi, mfanye hivi, mfanye hivi. Kwa nini? Kwa sababu wale waliotoka Yerusalemu hawakuamini,
Yeah. Hawakuwa waamini, ingawa walikuwa ndani ya waamini.
hawakuwa waamini. Walikuwa ndani ya waamini, lakini hawakuamini kwamba Yesu alichofanya ndicho hichi kinatakiwa kisemwe. Kwa hiyo wanaenda kule kwa Wagalatia wanawaambia hapana, huyu Paulo alichosema sio kweli, inatakiwa iwe hivi.
Samahani saa kidogo, naomba hapo hapo paweke vizuri. Napenda hapo hapo ulipoongea. Natamani huyu mtu ambaye anatufuatilia tutembee naye. Yaani una maana kwamba kuna watu ambao wanasema Bwana Yesu asifiwe, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, lakini hawajaamini.
Kabisa kabisa, hawajaamini. Kusema Bwana Yesu asifiwe haina maana umeamini.
Yeah.
Unaweza ukasema Bwana Yesu asifiwe ukawa umeamini tu kwamba Yesu alikufa msalabani.
Yeah.
Unajua iko hivi.
Yes sir.
Iko hivi. Kuna dini nyingine ipo inasema kwamba Yesu hakufa msalabani.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Na wana struggle hapo kwamba hakufa msalabani.
Yeah, kwamba hakufa.
Wanaenda mbali kabisa, hakufufuka pia.
Yeah.
Wana struggle hapo.
Ndio.
Sawa. Alafu kuna wengine wanaamini tu alikufa na akafufuka.
Yeah.
Au ni group mbili tofauti. Lakini hawa wote wawili, huyu asiyeamini na huyu anayeamini. Kama huyu anayeamini Yesu alikufa na kufufuka, kama ajui kwa nini Yesu alikufa na kufufuka, kama ajui kwa nini, hana tofauti na huyu ambaye anakataa kabisa hakufa wala kufufuka.
Haelewi. Ajui. Kwamba Yesu hakufa wala hakufufuka. Wote hawana tofauti.
Wote hawana tofauti. Kama unajua Yesu alikufa na kufufuka, afu hujui kwa nini alikufa na kufufuka, huna tofauti na huyu ambaye atakataa kabisa. Hauna tofauti naye. Kwa sababu issue ni kujua kwa nini alikufa na kwa nini alifufuka.
Kwa nini alikufa? Kwa nini alifufuka?
Hiyo ndio issue iliyoko hapo.
Yeah.
Unajua kwa nini alikufa na unajua kwa nini alifufuka.
Yeah. Na imani iko hapo sasa.
Iko hapo. Ndio maana linakuja neno ukiamini. Ndio maana Yesu anawaambia nendeni mkahubiri habari njema. Habari ipi njema? Kwamba nilikufa nikafufuka kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
Sorry sir. Sasa hapo unaposema kwamba inakuja issue ya kuamini. Unajua naona kama yani hapo natamani kama upaongee tena zaidi. Kwa maana ni kama watu wanafikiri kwamba kuamini ni kusema unaamini Yesu alikufa? Ndio. Unaamini Yesu alizikwa? Ndio. Unaamini siku ya tatu alifufuka? Ndio. Haleluya.
Yes.
Basi.
Sio hivyo. Sio hivyo. Unaweza kuamini Yesu alikufa na akafufuka.
Yeah.
Lakini usijue au usiamini. Unaweza ukajua lakini usiamini.
Lile kusudi zima.
Kusudi zima la kufa na kufufuka ukalijua ila usiamini.
Yeah.
Na ndio hichi ninachokisema leo nikimwambia mtu mmoja anayetutazama hapa kwamba Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zako.
Yeah. Ndio.
Utasema
Alikufa kwa sababu ya dhambi za ulimwengu.
alikufa kwa sababu ya dhambi za ulimwengu, sio zako.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu ya dhambi ya ulimwengu, utasema ndio. Okay, alipokufa kwa dhambi ya ulimwengu, maana yake ni kwamba alipofufuka alikuwa ameishinda ile dhambi.
Yeah. Yeah.
Utasema ndio. Na ile dhambi ya ulimwengu ndio wewe uko nayo, utasema ndio. Kwa hiyo kama yeye alikufa kwa ajili ya hiyo dhambi na alikufa kwa ajili yako, maana yake ni kwamba wewe hauwezi tena kufa kwa ajili ya ile dhambi.
Kwa ajili ya ile dhambi.
Hapo ndipo kwenye mtego.
Kwa sababu tayari yeye alishaichukua.
Kwa sababu yeye alishahukumiwa nayo. Bible maandiko yanasema kwamba na sisi tulikufa pamoja naye.
Yes.
Maana yake ni kwamba kama yeye alihukumiwa na ile dhambi, basi na sisi tulihukumiwa na ile dhambi.
Na sisi tulihukumiwa ndani yake.
Ndani yake.
Wakati anahukumiwa.
Wakati anahukumiwa. Na alipofufuka, maana yake sisi tumefufuka tena. Tumekuja watu wapya kabisa.
Tumezaliwa upya.
Tumezaliwa upya. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba dhambi inamhukumu tu mtu aliyo hai.
Sio aliyekufa.
Sio aliyekufa.
Come on, sir.
Na sisi tulishawahi kufa.
Rebecca Tebosa, akanane, ketabosa, ekataya bosa.
Tulikufa na Yesu. Kwa hiyo maana yake nini? Dhambi haipo kwetu. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni watu tunaoishi lakini tuliokufa.
Tuliokufa.
Ndio maana Yesu anasema kwamba yeye ni mzaliwa wa kwanza waliokufa.
Rebebosa tayaba.
Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa waliokufa.
Yeah.
Sasa hiyo nayo inatakiwa uamini kwamba Yesu ni mzaliwa wa kwanza waliokufa.
Wa waliokufa.
Na wewe vile vile uliwahi kufa afu ukazaliwa. Ni wewe unazaliwa baada ya Yesu.
Yeah.
Yesu anapozaliwa na wewe unakuja unazaliwa.
Na unakuja unazaliwa.
Kwa hiyo hakuna sheria yoyote ya dhambi inaweza kukuhukumu wewe. Kwa nini? Kwa sababu wewe ulishakufa.
Ulishakufa. Ulifia ile dhambi. Ulifia ile hali ya kwanza.
Ulifia ile dhambi. Yes. Sasa hicho ndio kitu mtu anatakiwa aamini.
Mimi unajua sasa unavyosema hivyo, napenda sana ile Wakorinto wa pili sura ya 5:21. Anasema yeye asiyejua dhambi. Kwa nini hakujua dhambi? Kwa sababu ilibidi awe mwana-kondoo asiye na hila, asiye na waa, ili afae.
Yes. Yeah.
Kama ambavyo Mungu alitoa picha kule kwenye kivuli, mwana-kondoo ambaye alikuwa anabeba dhambi za Israeli, anaondoka nazo.
Za Israeli anaondoka nazo. Naenda porini.
Sawa eh? Anaenda nazo porini. Kwa hiyo kwa mwaka mzima Israeli wanakuwa hawana dhambi kwa sababu mwana-kondoo ameenda nazo. Ila huyu alipoondoka aliondoka nazo milele. Asema yani nimependa hiyo ambavyo Yesu sasa anasema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi, alimfanya kuwa dhambi, alimfanya kuwa dhambi.
Dhambi.
Yaani unapozungumza dhambi sio kwamba alichukua matendo fulani, makosa fulani. Yaani alichukua ile kiini chenyewe, yaani ule mfumo wenyewe ambao unaitwa dhambi, ambao ndio tatizo lenyewe.
System, mfumo.
Alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu,
Ili sisi
ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu, sio wenye haki.
haki ya Mungu katika yeye.
Yaani ule mfumo wenyewe wa haki ili ndio sisi.
Haki ya Mungu uwe sisi
Kwa hiyo manake ule ufufuo unatufanya tufufukie kwenye huu haki.
kwenye hiyo haki.
Sisi tunageuka kuwa mfumo wa haki.
Yaani kwa lugha rahisi kwa huyu mtazamaji ili aelewe zaidi kwamba sio kwamba yani ile system ya dhambi haijatimilika kwetu, imetimia kabisa.
Yeah. Yeah. Mhm.
Imetimia katika namna gani?
Yeah.
Katika namna ya kutuua.
Ya kutua.
Kwa sababu dhambi dhamira yake ni kuua.
Ni kuua.
Yaani imetimia katika namna ya kutuua.
Yeah.
Ila haijatuua moja kwa moja. Imetuua katika Kristo.
Katika Kristo.
Kwa sababu dhambi ilimuua Kristo kweli.
Basi.
Dhambi ilimuua Kristo kweli. Anasema yeye alitundikwa, alifanyika laana.
Yeah.
Alifanyika laana. Kwa hiyo kwa ajili yetu.
Kwa ajili yetu.
Anasema dhambi ilimuua Kristo kweli.
Yeah.
Na alikufa kweli.
Yeah.
Na alisema kabisa tena hadi akalia kwa Baba, akasema Baba, mbona umeniacha?
Yeah. Labda sijui saa, sorry. Kuna kitu kimoja ambacho naona nuru fulani inafunguka. Yaani unajua tukiongea Kristo, yaani vile tunavyoongea Kristo, unaweza mwingine anaweza akaichukua kama ni kitu kiko hewani fulani hivi. Kristo anawakilisha nini? Kwa nini Kristo amechukua jumla yote ya wanadamu na yeye kuwa kama mlipaji wa kile kilichokuwa kinadaiwa? Kristo anawakilisha chanzo cha mwanadamu, yaani pale ilipotokea mwanadamu. Kumbuka yeye Kristo anaitwa Adamu wa mwisho, kama vile ambavyo kuna Adamu wa kwanza ambaye leo tunasema unajua tumerithi bwana.
Yeah. Last time.
Si unajua watu wanapenda kusema tumerithi bwana kutoka kwa Adamu wa kwanza, tumerithi bwana, tumerithi. Ukiwa Adamu wa kwanza bwana alikosea bwana, tumejikuta tuko kwenye dhambi bwana. Yaani watu wanapenda kuiongea, ambayo Paulo nafikiri aliandika kwenye Warumi ile sura ya 5, anaiongea kwamba kwa kosa la mtu mmoja watu wote waliingia katika ile hali.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu yule mtu mmoja ndio alikuwa source ya watu wote. Yaani yeye ndio kama alikuwa bomba au drainage ya watu wote kutembea. Sasa hata Kristo tunavyomuongea hivi, naye ni source ya kizazi fulani cha Mungu kutokea duniani, ambacho alikuwa na plani kutokea mwanzo, kitokee duniani, kiwe duniani, kikae duniani, kizazi kisicho na dhambi.
Yeah. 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 Yes. New generation. Ndio ile anasema ni nani atakayekisimulia kizazi chake?
Yeah.
Isaya anasema ni nani atakayekisimulia kizazi chake? Nani atakayekisimulia kizazi chake? Yaani kizazi cha nani? Cha Kristo.
Cha Kristo.
Nani atakisema hichi kizazi?
Kizazi.
It's a new generation.
Yeah.
Ni kizazi ambacho hakina dhambi.
Hakina dhambi. Dhambi iliondolewa.
Imani iko hapo.
Imani.
Yaani wewe unaamini kwamba wewe kwa kumwamini Kristo unaingia kwenye kizazi ambacho hakina dhambi.
Hakina dhambi. Ambacho wa kwanza kati ya hicho kizazi anaitwa Kristo.
Kristo Yesu ndio mzaliwa wa kwanza wa wafu.
Ndio mzaliwa wa kwanza.
Yaani sijui kama umewahi kusikia hicho kwamba mzaliwa wa kwanza wa wafu. Yaani katika wafu kuna mzaliwa wa kwanza.
Kuna mzaliwa wa kwanza amezaliwa kutoka kwa wafu.
Kutoka kwa wafu.
Arebo satalaba. Kwani sasa hivi unaiona?
Yaani kutoka kwa wafu.
Yaani unasema amezaliwa kutoka kwa wafu. Unajua ufu ulianzia wapi? Si pale kwa Adamu. Hivi si unajua?
Adamu alianza kufa.
Yeah, si unajua watu wote kutoka kwa Adamu, watu wote walikufa.
Wote wakufa.
Wote walikufa.
Ya, dhambi ilitawala kutoka kwa Adamu hata Musa.
Wote walikuwa mautini. Yes. Yes, mauti ilitawala hata Musa.
Mauti ilitawala kutoka kwa Adamu hata Musa.
Kwa hiyo wote.
Watu wote wakafa, hata wale ambao hawakutenda kosa linalofanana na Adamu.
Hapo Yesu anasema hivi, kuna wakati mwanafunzi mmoja akakosea akasema, Bwana niache nikamzike baba yangu amekufa.
Anasema waacheni
Anasema waache wafu wao.
wafu wakazike wafu wenzao. Kwa hiyo kumbe watu wamekufa siku zote.
Wote walikuwa wamekufa.
Wote wamekufa. Kwa sasa Yesu anakuja kuwa mzaliwa wa kwanza kutoka kwenye wafu.
Kwa hao wafu wote.
Kwa hiyo ina maana Yesu alikuja mzima, lakini ili aingie kwenye hiyo ramu ya wafu ilibidi afe msalabani ili aingie na yeye awe amekufa, afu awe wa kwanza kuzaliwa.
Aya. Rekatebo zataba. Rebebo zata. Amekufa.
Kwa hiyo anakuwa wa kwanza kufufuka kati ya wafu.
Kuzaliwa. Kati ya wafu.
Alafu sisi wote tunaingia katika kuzaliwa kwake, yani katika ufu ule
Aya. Ya, tunatoka kwenye ufu kwa kuzaliwa.
kwa kuzaliwa na Yesu. Yani new creature.
We are new creature.
Tunapozaliwa tunakuwa kwenye ulimwengu mwingine kabisa.
Yeah. Wasio na dhambi.
Watu wasio na dhambi. Ndio maana tunasema dhambi iliondolewa. Iliondolewaje? Sisi tulikufa.
Tulikufa.
Yaani unajua mtu akishakufa, mara fulani Warumi anasema hivi, anasema dhambi humtawala tu mtu aliye hai.
Aliye hai, aliyekufa.
Nafikiri Warumi 6 nianze kusoma mstari wa 12.
6.
Paulo alizungumza hichi, basi dhambi isiwatawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali vijitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa.
Aya. Yeah. Ndio. Yeah. Okay, kama walio hai baada ya kufa.
Unasikia? Unasikia Paulo hapo anaileta vizuri.
Yeah.
Kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema.
Alo. Haki. Haita kwa sababu hamui.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani umekufa? Umesikia?
Ya.
Kwa sababu ninyi mmekufa kama yani
Ndio.
anasema hivi, anasema bali jitoeni kwenye kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa.
Kama walio hai baada ya kufa.
Kama walio hai baada ya kufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tumekufa katika ile hali ya sheria.
Katika ile hali ya kwanza ya
Ile hali ya kwanza sisi tumekufa.
tumekufa.
Hatupo tena katika ile hali ya dhambi.
Katika ile hali ya dhambi.
Kwa sasa chezo alilocheza Yesu ni hilo kwamba hawa watu ninawaua kabla.
Na kile ambacho kilikuwa kinafanya kinakufa.
Yes.
Yaani mimi ninavyokufa na kile chenye na chenye kinakufa, ili kisiwafanye wabaki kwenye hali hiyo wakati wote.
Yes, yani Sasa yani ni kwamba mimi ninapokufa, ninapoingia kwenye mauti, hawa nao nataka waingie kwenye mauti yangu. Lakini waingie kwenye mauti yangu katika hali ya kuamini.
Yeah.
Wakiamini tu kwamba mimi nilikufa, basi nife pamoja nao.
Yeah.
Mimi nikifufuka, basi mimi nifufuke pamoja nao.
Pamoja nao.
Na iwe sheria katika mbingu
Yeah. Yeah.
kwamba mtu huyu akiamini kwamba amekufa na mimi, iwe ni sheria kweli awe amekufa.
Na akafa. Awe amekufa.
Na huyu mtu akifufuka kweli, iwe ni sheria kweli amefufuka.
Yeah. Kwamba
Manake nini? Manake ni kwamba sasa sheria zote za nyuma, ambazo zilikuwa zinanihukumu mimi zimeondolewa kwangu.
Yeah.
Kwa nini?
Yeah.
Kwa sababu mimi nilikufa.
Nilikufa.
Yaani ni sawasawa na mtu kubypass sheria za nchi fulani kwa sababu ya kuwa raia wa nchi nyingine.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unanielewa?
Ndio.
Kwamba kwa tuchukulie tu mfano.
Anavyo shift.
Tuchukulie kwamba mfano kwamba kuna sheria inaweza kunihukumu Tanzania na mimi nimefanya kosa Tanzania na natakiwa nihukumiwe na hiyo sheria, lakini nahukumiwa tu endapo nikiwa Mtanzania.
Yeah. Ndio. Basi.
Basi. Sasa ghafla mimi lile chezo nikaligundua kwamba nikiwa tu Mtanzania hapa ndio nahukumiwa.
Ndio. Yeah.
Alafu nikapata nafasi nikaenda labda nchi ya jirani, sasa Kenya, Rwanda au wapi.
Yeah.
Nikafika kule nikasema, jamani, mimi nimekana uraia wangu wa Tanzania.
Mimi sasa ni Mkenya.
Mimi nataka niwe Mkenya au Mnyarwanda. Alafu nikakubaliwa kule kuwa Mkenya au Mnyarwanda. Sijui kama umenisoma vizuri.
Nimekuelewa.
Maanake ni kwamba automatically ile sheria iliyokuwa inanihukumu nilipokuwa Mtanzania huku imepoteza nguvu.
Ile sheria inapoteza nguvu. Yeah.
Kwa hiyo hata kama nikija Tanzania wakinikamata nawaambia mimi sio Mtanzania. Unakumbuka Paulo? Paulo kuna mahala alikamatwa.
Ndio nilikuwa nacheka. Ndio nilikuwa nacheka hiyo yani, yeah.
Paulo akamwambia mimi Mrumi, mnajua.
Mimi Mrumi, mnanipiga. Mimi Mrumi. Jamaa akasema, tumepiga Mrumi.
Tumepiga Mrumi, kosa kubwa.
Yeah, aliwachezea ile.
Ndio chezo ambalo Yesu amecheza.
Yeah, yeah.
Kwamba watu wanahamishwa kutoka kwenye namna ya kuhukumiwa wanapelekwa kwenye sehemu nyingine ambayo hawezi kuhukumiwa kwa mujibu wa sheria ile iliyokuwa inawahukumu mwanzo.
Hawezi kuhukumiwa. Yeah, yeah.
Kwa hiyo anawafutia ile sheria, anawaondolea ile sheria kinamna, kiteknolojia, yani ana akili. Yani kinamna.
Ile sheria inakatwa nzima.
Ile katwa inakatwa nzima nzima kinamna. Sasa watu wanashindwa kuamini hicho,
Kwamba ile sheria imeondolewa.
kwamba sheria imeondolewa kwao.
Huku tuliko kwingine,
Yaani huku tulipo ni kwingine. Ndio maana kule anasema ninyi si wageni tena. Yaani maana yake ndio hichi nilichokuwa nakisema.
bali nyinyi wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu.
Bali ninyi wenyeji wa wapi? Pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Kwa hiyo kule nyumbani mwake Mungu kuna sheria zingine.
Rabahatebos.
Nyumbani kwake Mungu kuna sheria zingine. Sasa wewe ukiendelea kuhukumiwa na sheria za duniani, maana yake hauamini kwamba umeshaenda kwenye nyumbani mwa Mungu.
Hauamini hapo.
Hauamini, yani huamini kwamba wewe umeshaingia kwenye nyumbani mwa Mungu. Kwa hiyo sheria hizi za huku haziwezi kukuhukumu wewe. Ile habari unavyoambiwa usizini, yani habari ya usizini haimuhusu na mtoto wa Mungu.
Haihusiani na wewe. Haimuhusu.
Usiibe haimuhusu mtoto wa Mungu.
Haimuhusu.
Haimuhusu.
Wala huwezi kumhukumu.
Wala huwezi kumhukumu. Kwani ni raia wa nchi nyingine. Kama Paulo alivyosema, mimi sio raia wa kinani bwana, wa
Wa Kiyahudi.
Kiyahudi.
Mimi ni Mrumi.
Mimi Mrumi. Alafu unajua ni kweli Paulo alikuwa Mrumi kweli?
Ya, nafahamu hiyo kitu.
Paulo ni Mrumi kweli?
Ingawa kwa asili ni Myahudi.
Kwa asili ni Myahudi. Kwa asili ni Myahudi. Ila baba zake walikuwa wanatoka Urumi.
Mimi nimeipenda sana ulivyoiweka.
Umeiona?
Yaani, ya.
Kwa hiyo sasa dhambi inaondolewa. Dhambi inaondolewa hivyo. Kwamba Yesu anacheza tu chezo. Anasema mimi nakufa kwa ajili yenu. Nikishakufa nafufuka. Nikishafufuka ninyi mnatakiwa muamini.
Muamini tu.
Muamini tu kwamba mimi nilikufa kwa ajili yenu. Na nilipokufa ninawaondosha nyinyi kwenye dhambi.
Na kule kuamini kule kunaingiza kwenye kile kifo.
Ninyi kwa hebu lisome kabisa bwana, isiwe inaonekana kama ni maneno. Isije ikaonekana kama ni maneno. Hebu isome nafikiri Warumi 6, Warumi 6.
6. Warumi 6, Tuanzie mstari wa pili, wa tatu.
Hebu isome. Mstari wa 3.
Anasema hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Yes.
Kwa maana kama tulivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika tutaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake.
Yes.
Tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
Yes. Sasa hii saba, nenda 7 sasa, hiyo ndio nilikuwa naizungumza mwanzo sasa. Nenda 7 sasa. Wow.
Kwa kuwa aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi.
Mbali na dhambi. Aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi.
Mbali na dhambi.
Mara ngapi hapa Apostle, mtu tukiwa kwenye maziko tumeenda tunasema jamani mwenzetu ameshatangulia kwenye haki.
Mbele ya haki.
Kwa sababu mwili umekufa.
Kwa sababu mwili umekufa. Sasa Yesu alileta chezo. Una pre-dead. Unakufa kabla.
Unatangulia mbele yake kabla hujaondoka kwenye mwili.
Yes, predestined. Unatangulia mbele ya haki kabla mwili wako haujafika.
Tuko hakini hapa tulipo.
Tuko hakini. Yaani hivi tunavyoongea tuko predestined.
Yeah.
Unajua hicho anakiongelea kwenye Warumi 8.
Ah, sawa. Haya, yaani bwana.
Hallelujah.
Yaani
Tuko predestined. Yaani tumefikishwa kabla hatujafika. Mimi napenda tuisome tena hii 7 bwana. Hebu apostle isome tena hii 7.
Eh?
Hebu apostle isome tena hii 7.
Anasema kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi.
Yeye aliyekufa. Wewe unaamini wewe umekufa? Hebu tuzungumze wewe bwana. Wewe unaamini wewe umekufa Pamoja na Kristo?
Unaamini pamoja na Kristo?
Unaamini wewe umefufuka pamoja na Kristo?
Pamoja na Kristo.
Unaamini kwamba unaishi maisha mapya ambayo Kristo anaishi?
Tunasema unaamini.
Unaamini?
Yaani tukisema unaamini sio kwamba unatenda. Hatusemi matendo. Tunasema unaamini.
Matendo, tunasema unaamini.
Ndio tunachosema.
Unaamini kwamba wewe kwa kufa pamoja na Kristo umehesabiwa haki mbali na dhambi.
Yeah. Yeah.
Wewe unaamini kwamba dhambi imeondolewa kwako?
Imeondolewa kwako.
Dhambi haipo tena kwako. Unaamini?
Unaamini?
Ishu sio kumwamini Yesu. Ishu unaamini kwamba wewe umetengwa na dhambi?
Yeah.
Unaamini kwamba wewe hutakiwi kuzungumziwa kitu kinaitwa dhambi?
Dhambi.
Kwa nini? Kwa sababu ulishawahi kufa.
Yeah.
Wewe kuna siku fulani ulishawahi kuwa marehemu.
Marehemu. Ulikufa katika Kristo.
Marehemu Caesar.
Yeah. Marehemu Oscar. Marehemu kabisa sana.
Marehemu kabisa. Ila nilifufuka pamoja na Kristo.
Marehemu bwana. Yeah, say. Anasema kwenye Wagalatia anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo.
Yeah.
Lakini ni hai.
Ni hai. Hivyo basi si mimi ninaishi, ni Kristo anaishi ndani yangu.
Wala si mimi tena, bali Kristo anaishi ndani yangu.
Yes.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni maana alivyosulubiwa maana alikufa pamoja na Kristo.
Yeah. Yeah.
Ila anasema lakini ni hai. Alafu anautenganisha ule uhai ambao ulikuwa tofauti na kabla ya kusulubiwa. Anasema lakini ni hai, wala si mimi tena ninaishi, bali Kristo anaishi ndani yangu.
Bali ni Kristo anaishi ndani yangu.
Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao, uhai nilionao sasa katika mwili ninao, uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu.
Ninao.
Tunaishi kwa imani ya mwana wa Mungu. Unatusikia tunachosema? Ukiishi kwa imani ya mwana wa Mungu, dhambi zimeondolewa. Hauna dhambi kabisa.
Ameondosha dhambi kwako.
Dhambi zimeondolewa.
Tazama mwana-kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Hebu tuisome hapa mbele, labda kuna kitu tutakiona hapo.
Ehe, endelea.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8. Anasema, lakini
Tulikufa.
tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini
Ya kuwa tutaishi pamoja naye.
ya kuwa tutaishi pamoja naye.
9.
Hebu ngoja kwa sasa. Unaenda la.
Kwa kuwa tulikufa pamoja na Kristo.
Yaani anasema, sikia anasema kwa kuwa, anasema lakini tukiwa tulikufa. Yaani maneno yote mabonge mabonge.
Yaani sio kwamba eti tutakufa. Tulikufa.
Yaani ni kama anaileta ile, anasema Kigiriki anasema idle awareness, to be aware kwamba tukiwa, yani tukiwa, yani tuko aware na hiyo.
Yeah.
Yani tukiwa, lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini. Yaani hapa bado imani inatembea humo ndani. Anasema tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena.
Unasikia hiyo?
Kwa nini mauti haimtawali tena? Kwa sababu dhambi haipo.
Hana dhambi.
Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu,
Maana aliifia dhambi mara moja tu, lakini
kwa kule kuishi kwake amwishia Mungu. Vivyo hivyo rafiki, hawa hapa tuwaambie saa, vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu, mmekufa kwa dhambi na mko hai kwa Mungu katika Kristo Yesu.
hivyo ninyi, ninyi jihesabuni kuwa wafu. Hicho ndio kitu ambacho kanisa linatakiwa liamini.
Wewe umekufa kwa dhambi rafiki. Ni kweli jana ulikosea, ila good news nayo kwambia umekufa kwa dhambi.
Kufa kwa dhambi. I love the gospel.
Wewe ni mfu.
I love the gospel. I love the gospel. This is the good news. Apostle, this is the good news.
Kwamba watu wote mnaomwamini Kristo mlikufa kwa dhambi.
Mlikufa kwa dhambi.
Kwa hiyo kama unamwamini Kristo, ukionekana unazungumza dhambi, maana ni kwamba uko hai kwa dhambi.
Uko hai.
Maana uko hai kwa dhambi.
Uko hai kwa dhambi.
Maana dhambi ina nguvu ndani yako.
Ina nguvu ndani yako.
Ndio maana unaizungumza dhambi.
Ndio maana inabidi uvunje laana.
Yes.
Ndio maana inabidi magonjwa ya kurithi yaendelee kwako.
Yes.
Ndio maana inabidi umaskini uwe hauna alternative ya kutoka.
Nguvu za matambiko ziendelee kupigana nazo.
Ziendelee kufanya kazi kwako.
Kwa nini? Dhambi imekushika.
Imekushika.
Sababu ndio unahitaji kila wakati, ndio ulionayo.
Yeah. Na ndio source, na ndio shina la hayo yote hayo.
Ukienda Yes.
Shina la hayo mabaya yote. Unajua kwa nini uko addicted na huo udongo unaopenda kula? Unajua kwa nini uko addicted na hivyo vitu unavyopenda kula kula na kuvifanya? Kwa nini uko addicted hivyo? Kwa sababu dhambi ina nguvu.
Yeah.
Ila leo ukiamini hivi kitoto kwamba nimemsikia Kristo Oscar, nimemsikia Kristo Caesar, wanasema dhambi imeondolewa kwa maisha yangu.
Yes.
Dhambi imeondolewa.
Yes.
Haijalishi hata wakati unachukua bangi unasema dhambi imeondolewa.
Yeah.
Dhambi imeondolewa.
Dhambi. Unagonga kijiti.
Dhambi imeondolewa. Hata wakati unachukua fegi, wewe ng'ang'ana tu hapo hapo kwamba mimi najua jambo moja.
Yeah.
Saa niliwahi kukaa. Ngoja. Niliwahi kaa na binti mmoja saa. Alikuwa Mikocheni, alikuwa anafanya massage. Sio nilikaa naye, nilienda. Kipindi kile unakuja niko pale Changanyikeni. Nilienda, nilikuwa naye huyo binti. Nilienda mpaka huko Mikocheni wanakofanyia massage. Unajua nimekuta mabinti wamedata. Unajua mabinti wamedata? Wamedata saa. Nilikuta mabinti kama 8. Yaani nilivyoingia tu kwenye ile sebule yao, alinipeka binti yangu mmoja kwamba Apostle, kuna watu nimwambia habari zako wanatamani wakakusikie. Lakini utaenda? Nikamwambia kwa nini nisiende? Why nisiende? Akasema watu wamedata pale, ukifika pale bangi nje nje fegi nini.
Bado wanagonga vijiti.
Nikamwambia wewe twende. Fika pale. Yaani watu wanabembea, wengine washaua. Mabinti, yaani sio kwamba wanaume, mabinti yani wamekaa afu wazuri sana. Na ndio wanaofanyia watu massage. Nikawasalimia nini, wakatulia pale
Wanamcheki Apostle wanasema huo ngoma.
wacheke. Basi wale wawili, alikuwepo mmoja alikuwa Mrundi na mwingine Mtanzania, wakaniomba, ambao ndio waliniita kwamba tukae kwa huko ili tusiwa disturb wenzetu. Tukaambia haina shida. Tukatoka tukaenda tukakaa nao. Sasa nilikuwa naongea good news. Unaongea nao good news, machozi yanawatoka.
Maneno ya ondoleo la dhambi.
Kwa sababu hawa dada siwezi nikamwambia acheni uzinzi. Lakini angalau wananiona kwamba mimi mwanafunzi sana kwa uzinzi naoongea. Sababu kuna aina ya uzinzi unafanya ambao hata level mimi ya kugusa siwezi. Yaani kama unaniangalia sema apostle, unaujua uzinzi wewe? Unafanya uzinzi. Yaani hata unavyoongea wanasema tu kabisa. Si unajua sasa mtu akiwa anaongea ambaye ni mwanafunzi wa jambo, Yaani unamwangalia unasema huyu ajui anachoongea huyu.
Yeah, yani unamwangalia, huyu hajui anachokiongea.
Sasa nilikuwa naongea good news hajawahi sikia. Wanajibu kusema kwamba sisi tunaweza kuhesabiwa haki. Sisi tunaweza kusamehewa. Yaani apostle mimi naweza hivi, apostle unanijua? Naambia ya, na sihitaji nikujue zaidi. Ila najua kwamba dhambi zako ziliondolewa. Wewe ni haki ya Mungu. Sasa mmoja kati yao yeye alikuwa addicted sana kwenye bangi. Anasema apostle, mimi kabla sijafanya chochote lazima ganja. Nagonga ganja asubuhi. Nikitaka kunywa chai lazima nivute ganja. Nikitaka kwenda mjini sitoki kwenda mjini, lazima nigonge kwanza kijiti changu nimalize.
Mpaka nigonge kijiti kwanza.
Ndio naenda. Kwa sababu kule nitakuwa na aibu. Kwa hiyo maisha yake yalikuwa ni hivyo. Akirudi kula mchana ni ganja. Sasa baadaye wakawa wanakuja church. Baadaye akanifuata ile hali ya nini, hukumu ya dhambi ile ndani.
Changs kule.
Sin conscious. Akanifuata sasa apostle, mimi sasa anakuaje nakuja kanisani?
Nikitoka hapa nagonga vijiti kama kawaida.
Wenzangu wananicheka, wananiambia wewe unatania tu, unaendaje kwa Mungu? Unaona zile injili za wainjilisti zile.
Yeah, unaenda kwa Mungu afu ukirudi unavuta bangi.
Acha dhambi sijui ni unavuta bangi ukirudi unavuta bangi. Nikamwambia sikiliza. Mimi si ndio pastor. Mimi si ndio pastor wa hili kanisa. Kama kuna mtu anatenga, si ndio mimi huwa natenga kama kupo kutenga Sasa mimi nasema njoo. Yoyote ambaye anasema kuhusu wewe aniface mimi, wewe njoo. Ila wewe kumbuka nimesema umezaliwa kutoka juu. Wewe ni wa juu na uko juu ya bangi, uko juu ya fegi, uko juu ya nini, uko juu ya, unaendelea kuvuta lakini unasema niko juu ya bangi, niko juu ya fegi, nimetoka juu, mimi nimezaliwa kutoka juu.
Kila kitu.
Hivyo. Unajua nini kilitokea sasa? Tulitembea hivyo kama wiki mbili. Siku moja akaniita, machozi yanamtoka, akaniambia pastor, huwezi amini, bangi zimeshindwa kuendelea.
Yaani siwezi kuvuta tena.
Siwezi kuvuta tena. Fegi zimekata. Yaani wenzangu wananishangaa kwamba mimi ndio nilikuwa naamka asubuhi kuwasumbua watu wale wenye angalau mtu mwenye aliyelala na bangi anipe kidogo nishtue, lakini leo ananiuliza vipi?
Aliyolala na mzigo kidogo.
Yaani siwezi, najaribu kuichukua haina testi.
Aligeuka kuwa kitu kingine sana. Aligeuka kuwa kitu kingine. Uweze amini, kaka yake alitoka Marekani, walikuwa wanakaa Kigamboni. Akafika Kigamboni, akasema nataka niende kwenye hiyo cheche ambayo imebadilisha dadangu. Tumejaribu kutumia vitu vyote, dawa za kienyeji na vitu vyote kumsaidia, imeshindikana. Yule kakake alikuja na mke wake mpaka chechi. Akuta kadarasa darasa tu fulani. Si unakumbuka, unakakumbuka kale kadarasa.
Si ndio nakumbuka, ya nakumbuka.
Ile kadarasa tu fulani. Anasema ndio hapa. Nyinyi ndio, anawaambia yes, nyinyi ndio mmembadilisha dada yangu.
Mimi nilijua bonge la jumba.
Lakini yule dada alianza kutembea kwa imani. Anavuta bangi kinasema dhambi zimeondoka. Mimi ni haki ya Mungu, nimezaliwa kutoka juu. Ila bado anavuta.
Anagonga kijiji.
Anagonga kijiti. Yes. Ndicho tunachosema kwako. Wewe unataka uone dhambi zimeondoka, ndio useme dhambi zimeondoka. No, katika ulimwengu huu wa imani tunasema zikiwepo, tunasema zikiendelea, tunasema mpaka zinakata.
Ya. Katikati ya uzinzi, katikati ya uzinzi wanasema dhambi imeondolewa.
Katikati ya uzinzi dhambi imeondolewa.
Mimi niko juu ya uzinzi, mimi niko juu kabisa.
Mimi ni mwenye haki, ni haki ya Mungu.
Katikati ya ulevi huku unagonga vitu, unasema mimi niko juu, mimi niko juu.
Arebo zakatekeke zabo kolobozata.
Katikati ya baa huku unazungumza mimi ni mwenye haki, mimi ni mwenye haki.
Katikati ya unaongea. Ayayayaya, saa. Saa hivi unajua naona miracles. Yaani naona miracles zimefunguka kama ulivyokuwa unasema. Yaani wewe ambaye unaamini kwamba dhambi zimeondoka, kuna muujiza unaotamani utendeke, unatendeka sasa.
Yani vitu vinatokea vitu. Yani unavyozungumza hivyo imenijia picha sasa hivi ataionyesha nani ataionyesha hapo picha ile. Nilikuwa naangalia ile filamu ya Yesu, wale Mafarisayo walivyomfuata, wewe unakaa unakunywa na wenye dhambi na watoza ushuru.
Yeah. Ndio. Yeah.
Hivi unajua ile movie nilivyoiangalia hivi uliona wale wadada waliokuwepo pale?
Ndio. Alo,
Ilikuwa vyombo mzee vimetulia, mzee amepiga piga vitu fulani vimetulia, alafu Jesus ametulia pale, alafu ilikuwa baa unajua.
vyuma. Ya, si watu walikuwa wanagonga vyuma. Kwani vyuma watu wanagonga wapi sasa?
Sasa ndio hiyo napata yani picha kwamba Yesu ndio alikuwa huko.
I say. Unajua
Brothers, miracle is happening as you said, Apostle.
kuna miujiza inatendeka.
Inatokea miujiza.
Wewe ambaye unaamini dhambi, dhambi imeondolewa kwako.
Yani hapa
Kuna muujiza unatendeka.
something is happening.
Ya, uliambiwa una fibroid.
Something is happening.
Uliambiwa una fibroid kwamba hautapata mtoto.
Vitu vinatokea. Vitu vinatokea. Dhambi haina nguvu.
Habari njema tunakwambia dhambi imeondolewa kwako.
Dhambi haina nguvu, imeondolewa.
Na kwa sababu dhambi imeondolewa, fibroid haiwezi kukaa ndani yako.
Kila ugonjwa unaondolewa kwako. Kila kitu kinaondoshwa.
Fibroid haiwezi kuzuia wewe kupata mtoto.
Yes, yes. Pressure, umeambiwa una pressure ya kiukoo sijui ya sijui ya urithi.
Tunaongea sasa. Ya, pressure ya urithi. Ya,
No, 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 no. Dhambi imeondolewa.
dhambi imeondolewa.
Dhambi imeondolewa. Kwa hiyo hata hiyo pressure haina nguvu tena.
Hiyo pressure haiwezi kukaa ndani. Sukari ya urithi, kwamba kwenu mna sukari na wengine wapo wamekufa kwa hiyo sukari.
Inuka uondoke. Ya, kila kitu kinaondolewa. Yes.
Tunasema dhambi imeondolewa na hiyo sukari haiwezi kukaa kwako.
Dhambi imeondolewa kwako. Wewe ulikufa pamoja na Kristo.
Ya.
Uliifia dhambi. Ulikufa kwa dhambi.
Naona miujiza sana, naona miujiza inatendeka.
Umetengwa, umetengwa, umetengwa na dhambi.
Naona miujiza inatendeka.
Hivi uzima ni wa kwako.
Ya.
Uzima ni wa kwako.
Uzima ni wa kwako.
Uzima ni wa kwako.
Ya.
Uzima ni wa kwako.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Ya.
Pokea uzima katika jina la Yesu.
Unaona wewe ambaye ulikuwa addicted, kuna mambo ulikuwa addicted kwayo.
Ya, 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 ya.
Dhambi imeondolewa.
Life, life.
Addiction haiwezi kusurvive kwako.
Uzima, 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 uzima.
Addiction ilikuwa na survive kwa sababu ya ile hali ya kufikiri dhambi, ile hali ya kujifikiri wewe ni mwenye dhambi. Sasa dhambi imeondolewa kwako, addiction haiwezi kukaa kwako.
Ya. Ya, life, life.
Hiyo addiction kwa ni kweli wewe utamani kunywa, yaani umechoka na ulevi, umechoka, unatamani uache.
Ya. Ya.
Rafiki, dhambi imeondolewa.
Ya.
Hiyo addiction ya kuendelea kunywa imeondoka kwako.
Uzima imekata.
Na sasa tembea katika upya wa uzima. Dhambi zako zimeondolewa. Tumepewa mamlaka kuziondoa dhambi, na mbingu inatia tiki kwamba zimeondolewa.
Yes. Yes.
Tunasema dhambi zako zimeondolewa, umesamehewa na dhambi zako zimeondolewa.
Yes. Yes.
Sisi tunasema sisi, yani sisi ndio tunasema, sisi ndio tunasema kwamba dhambi zako zimeondolewa.
Kristo Caesar, tunasema hivyo.
Na tembea katika upya wa uzima, tembea katika uhuru wa haki ya Mungu ambayo imeachiliwa kwako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Addiction haina nguvu kwako, umaskini hauna nguvu kwako.
Yeah. Blessings.
Yeah, ninaongea kwamba umaskini hauna nguvu kwako.
Blessings. Baraka. Baraka.
Ufanikiwe kuanzia sasa, utajirike kuanzia sasa.
Yes, baraka. Baraka.
Umaskini hauna nguvu kwako. Yes, magonjwa hayana nguvu kwako. Kansa, hiyo kansa ambayo ilikuwa inakutesa, hicho kidonda cha kansa tunaamuru kinyauke kuanzia sasa, kwa sababu dhambi zako zimeondolewa.
Yes. Yes. Ponywe. Uwe mzima.
Kwa sababu dhambi zako zimeondolewa.
Yes. Yes.
Hiyo kansa na inyauke.
Yes.
Ya, uliambiwa ndani yako kuna kansa hivyo na haujui unaponaje.
Father, I release this miracle.
Hiyo kansa na inyauke kuanzia sasa, kwa sababu dhambi zako zimeondolewa.
Show me Father, miracles.
Uwe mzima kuanzia sasa. Uwe mzima kuanzia sasa.
Uzima katika jina la Yesu.
Uwe mzima kuanzia sasa.
Uzima, uzima, papa.
Kuna miujiza inatendeka. Wewe ambaye umeshika mkono wako katika TV, kuna muujiza unatendeka sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Uzima. Yes, uzima. Uzima. Uzima.
Umepona.
Uzima.
Inuka na uende.
Uzima.
Umepona.
Mmebarikiwa sana.
Thank you.
Hii ni Saa ya Neema na Kweli.
Hallelujah.
Tunawapenda sana.
Amen.